Mandhari ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na hao ni mashabiki wa soka wa Simba. Kama ambavyo unaweza kuona mzuka ni mwingi kweli kweli, na unaweza kuona kwamba mzuka ni mwingi kweli kweli. Kwa hiyo wacha tuzungumze tuone namna ambavyo mashabiki wa soka wa Simba wanavyoutazama mchezo leo. Eh bwana, mambo vipi? Vyuma vingine vimeshushwa huko. Wakina Haruna ni Ozma wanatajwa kwamba wamerejea.
Washaanza kuogopa, washaanza kuogopa. Si tupo leo anakalia chuma tatu.
Ngapi leo?
Ha?
Ngapi leo?
Leo goli tatu.
Tatu.
Eh.
Mia. Kama ambavyo unaweza kuona hiyo ni mandhari ya uwanja. Hiyo ni mandhari ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam, sehemu ambayo kipute ama shughuli itakwenda kuchezwa. Dabi ya Kariakoo, mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Dabi ambayo mara kadhaa imekuwa konga nyoyo za mashabiki wengi wa kandanda katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Unaweza kuona pichi ipo tayari kabisa kwa ajili ya kabumbu hii. Hali ya hewa iko vizuri pia, na hii ni ishara kwamba mishale saa 11 kamili jioni ya leo mambo yapo safi kabisa tayari kwa ajili ya kandanda hii ambayo inakwenda kuchezwa hapo uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na hao ni mashabiki wa soka wa Yanga, mashabiki wa soka wa Simba kumradhi, kama ambavyo unaweza kuwaona kwa mbali, wengine wakiwa wametulia, wengine wakiwa na mzuka mwingi kweli kweli, lakini hiyo ni kuhakikisha kwamba wanachagiza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata pengine matokeo mazuri mbele ya watani wao wa jadi Yanga katika mchezo leo. Kumbuka msimu uliopita mzunguko wa kwanza mambo yalikuwa ni sare bila kufungana, lakini bwana, bado upande wa pili wa shilingi tunazungumza na mashabiki wa timu ya soka ya Simba kutoka mtaa wa Pilika Pilika, mtaa wa Msimbazi, Dar es Salaam, Tanzania. Na kama ambavyo unaweza kuona mashabiki wa Simba wanaonekana kuwa zaidi kuwa wengi zaidi ya mashabiki wa Yanga wakati huu, lakini na yuko shabiki wa Simba ambaye anaonekana kuwa na mdore ambao anaonekana kuwa na, atatuambia mwenyewe hii ni ishara nini. Eh bwana, nani jina lako?
Naitwa Trump.
Trump.
Trump, yeah.
Namna ambavyo anaonekana yani shabiki wa Simba kindakindaki.
Ni wa kutupwa kabisa.
Eh bwana, hii taswira yake inakuwaje?
Hii taswira yake ni kwamba huyu ndio kuolewa. Kwetu sisi hakuna matatizo. Tumejipanga vizuri, tuko vizuri na mimi timu yangu itafanya vizuri na tutafanikiwa. Tutawafunga Yanga bila matatizo yoyote.
Shabiki mwingine wa Simba, kuna ujumbe hapa, kuna message ambayo lazima wakae. Hii ndio Simba ya level nyingine. Eh bwana, sio mimi, ni ujumbe wa moja miongoni mwa mashabiki wa soka wa Simba. Ataniambia nani jina lake, lakini pia jeuri hii ya kuandika ujumbe huu, lazima wakae. Hii ndio Simba ya level nyingine, imetoka wapi?
Hey, naitwa John. Nachotaka kusema hii ndio Simba. Simba ambayo haiwezi kupambana na watoto wadogo ambao ni level nyingine. Sisi Simba ni level nyingine. Mchezaji mmoja baada ya mwingine nikikutajia wewe mwenyewe lazima utetemeke. Kuna mtu anaitwa katikati hapa anaitwa Mwamba Rusaka. Kuna jitu linaitwa Shibobu. Bado hujamwaga mtu anaitwa Medi Kagere AK14. Ukirudi nyuma sasa, bado kuna mtu anaitwa Sultani AK nani? Wawa, bado na mashine kitu kinaitwa Nyoni. Ukimweka kwasi huku ukimweka Shabalala umeua gemu, unamalizana na Kapombe. Lazima wakae.
Bwana, mashabiki wa soka Simba wanaamini kwamba Yanga lazima wakae.